Kuza Mungu kwa neema yake na baraka zake. Gombo Maranatha Church, tunamshukuru Mungu kwa kibali hiki. Mwalimu Arron Mbando, tunasema asante kwa Bwana Yesu kwa ajili ya neema yake na baraka zake juu ya maisha yetu. Siku ya leo tutajifunza katika habari ya kusamehe ni kwa ajili ya faida yako. Somo letu tulikuwa tunahusu katika habari ya faida za kusamehe au kusamehe ni kwa ajili ya faida yako na ya kwangu. Twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya mada hii. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo, tunakutukuza, tunalinua jina lako kwa ajili ya fadhili zako na neema yako katika habari ya somo hili la kusamehe, kwamba iko faida ambayo mtu atapata au tutapata pale ambapo tunaposamehe. Tunakutukuza na kulinua jina lako, tunakuomba kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo, katika habari ya huyo ambaye Bwana Yesu Kristo atakayesikiliza au kutazama katika habari ya mafundisho haya. Bwana Yesu Kristo kafungue fahamu zake kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukazidi kumfundisha na kumjulisha. Tufunulie yale ambayo tusiyojua, tuzidi kujua kweli yako na tuzidi kutembea katika kweli yako. Heshima na uweza na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya fadhili zake na neema yake katika maisha yetu. Neno msamaha imekuwa ni jambo ambalo wakati fulani gumu sana kwa watu wengi, lakini kirudi katika uhalisia kuna faida nyingi sana ambazo mtu anazipata pale anaposamehe. Tukianza na neno lenyewe kusamehe. Kusamehe ni ile hali ya kutokutilia maanani kwa ajili ya jambo ulotendewa. Ni jambo gani ambalo umetendewa baya? Pale ambapo umesema kwamba umesamehe ni pale ambapo hilo jambo haulitilii maanani, unaona kwamba umeachilia. Hapo tunasema kwamba umesamehe. Umetendewa jambo baya, na kwa kawaida tunasamehe mara nyingi pale tunapotendewa mambo mabaya. Mambo mazuri tunafurahia, yale mambo ambayo tunachukizwa nayo hatuyafurahii, yanatumiza. Hayo ni mambo ambayo yanahitaji kusamehe au kumsamehe yule mtu ambaye amekutendea jambo hilo. Kwa kusamehe ni ile hali ya kutokutilia maanani kwamba hilo jambo limetendeka, ile hali ya kuachilia. Kwa hiyo hilo jambo la kuachilia au kusamehe lina faida kubwa sana katika habari ya maisha ya Mkristo. Japokuwa watu wengi watu wanaona kwamba kwa nini msamehe, shauri yake, lakini jumla kwamba nani anayeumia? Asilimia kubwa anayeumia ni wewe au ni mimi ambaye nisiyesamehe. Kwa kuna hasara kubwa pia pale ambapo hatusamehe, pale tunapokosewa na watu mbalimbali. Kweli katika maisha tunakutana na changamoto nyingi katika huduma, katika kazi, majumbani, mke na mume nyumbani pale lazima wakati fulani mtatofautiana. Baba, mama na watoto, kuna nyakati za kutofautiana. Swala msingi, je, tuna uwezo wa kuachilia haya mambo mabaya tunaotendewa hususan na watu tunaoamini au watu wa karibu au wakati fulani watu wa mbali? Je, kuna faida yoyote tutakayopata pale ambapo hatusamehi na kuachilia? Swali jibu ni kwamba hapana, ni hasara tu. Hakuna faida tutakayopata pale ambapo hatusamehi. Lakini ukweli ni kwamba sasa na maandiko matakatifu, pale tunaposamehe kuna faida kubwa sana. Umuhimu mmoja hapo wa kusamehe ni kwamba kwanza ni agizo la Mwenyezi Mungu kwamba tusamehe. Kusoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 12 na ule mstari wa 14, maandiko matakatifu yanatuambia hivi: utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevo wadeni wetu. Mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Miongoni mwa sala ambayo Bwana Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake, na miongoni mwa kipengele kwamba utusamee deni zetu kama sisi tuwasamehevo wa deni zetu. Kwa hiyo tunaona kwamba kigezo pia cha kusamehewa kwa Mungu lazima kwanza usamehe. Na ule mstari wa 14 anatilia maana, anasema kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa maana nyingine kwamba usiposamehe na wewe huwezi ukasamehewa. Kwa ili usamehewe na Mungu Lazima na wewe au na mimi lazima tuachilie na kusahau yale mambo mabaya ambayo tumetendewa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kusamehe. Kwa nini? Tusiposamehe maana yake na Mungu atusamehe. Mungu asipotusamehe maana yake nini? Maana yake tunavunja uhusiano wetu na Mungu. Ni hasara kubwa. Pale ambapo tunavunja uhusiano wetu na Mungu, tunapata hasara kubwa sana. Kwa maana kuwasiliana kwetu na Mungu au mahusiano yetu na Mungu ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo pale unaposema kwamba au tunaposema kwamba hatusamei, achana naye, atajua mwenyewe, sisi ndio tunaumia. Kuna maumivu mengi sana tunapata kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tupaswa tupate katika habari ya mahusiano yetu na Mungu, lakini hatuyapati. Au wakati fulani unaweza ukaingia katika maombi, na miongoni mwa maombi lazima kwanza utafute uhusiano na Mungu. Mwambie Mungu akusamehe makosa yako ili angalau ujenge uhusiano wako wa karibu na Mungu. Sasa ni kwamba ikiwa Mungu hajakusamehe, maana yake tayari hapo hakuna uhusiano mzuri kati yako na Mungu au kati yetu na Mungu. Kwa moja kwa moja maana yake hapo hata ile mahitaji yetu ambayo tunapeka mbele za Mungu hatutapata majibu yake, hayatasikilizwa kwa sababu tayari tumeshavunja uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahimiza katika Yesu Kristo kwamba tujitahidi sana katika habari ya kusamehe na kuachilia. Ni kweli yako mambo mengi sana tunaotendewa katika maisha yetu, lakini wakati fulani mambo magumu sana na ya kuumiza sana, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuachilia. Inawezekana mke wako au mume wako amekutendea mambo magumu sana ndani ya ndoa yenu, lakini ukasema kwamba achana naye, atajua mwenyewe. Lakini mwisho wake ni nini ndugu zangu? Mwisho wake ni kwamba ni kujenga utengano kati yako wewe na Mungu. Na kukiwa na utengano kati yako na Mungu, je, ni nani atakayefaidika? Hasara ni ya nani? Hasara ni ya kwako au ni ya kwangu ambaye sisamei. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kusamehe. Soma kitabu cha Waebrania ile sura ya 4. Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, hii kiti ambacho nicho ambacho amekaa Bwana wetu Yesu Kristo, tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, anasema tunapokaribia kiti kwa ujasiri tunapata mambo makuu mawili. Moja, tunapewa rehema. Rehema ni msamaha, kuachiliwa. Kurehemiwa ni kusamehewa, kuachiliwa, na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ili tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, huo ujasiri unatoka wapi? Na tutakaribiaje kiti cha neema kwa ujasiri ingawa au iwapo hatuko vizuri na huyo tunayemsogelea? Kwa lazima tujenge kwanza mahusiano mazuri na kile kiti. Haya mahusiano yanajengekaje? Kwanza, achilia, samehe kwa ajili yako, kwa ajili ya faida yako, achilia, samehe. Na baada ya kusamehe na kuachilia, ndipo unaingia katika magoti ya kumwomba Mungu akusamehe. Na Mungu akikusamehe, unapata nafasi ya kuingia patakatifu pake. Na unapoingia patakatifu pake, maandiko yanasema kwamba tunapata mambo makuu mawili. La kwanza, tunapewa rehema. Rehema maana yake ni kuachiliwa. Maandiko matakatifu yanakuambia kwamba achilieni nanyi mtaachiliwa. Kwa hapa kwenye kiti cha neema ndipo pana maachilio. Yale mambo mabaya uliyotenda au yale mambo ambayo umetenda au tumetenda ambayo ni machukizo kwa Mungu, katika kiti cha neema hapo ndipo kuna rehema, kuna maachilio. Kwa hiyo tunapata rehema, lakini tunapata neema. Neema maana yake nini? Neema maana yake ni upendeleo. Kwa wakati fulani katika maisha tunang'ang'ana, tunaomba, Lakini uhalisia kwamba tunasema kwamba labda Mungu hatuoni, lakini Mungu anatuona vizuri. Changamoto ni nini? Kwamba sisi tumevunja uhusiano na Mungu wetu kwa namna ya kuwaweka watu ndani ya mioyo yetu. Asilimia kubwa ya watu wameweka watu ndani ya mioyo yao, wakati ndani ya mioyo yetu tunapaswa tumweke Mungu. Ndio maana Mungu katika maandiko anasema kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Maana yake nini? Maana yake Mungu anataka tumweke yeye ndani ya moyo na sio watu. Mungu wetu ni mwenye wivu. Kwa ndani ya mioyo yetu kuna vitu gani? Tusibebe watu au matendo mabaya tuliyotendwa katika maisha yetu ndani ya mioyo yetu, lakini ndani ya mioyo yetu tumbebe Mungu mwenyewe. Ili tunapoingia sasa katika habari ya kupewa neema, na hiyo neema inashuka katika maisha yetu, upendeleo. Kwa kuna vitu vingi tunavikosa katika maisha yetu kwa namna ya kuendelea kuwang'ang'ania watu katika maisha yetu. Kwa kadri tunavyozidi kuwang'ang'ania watu katika maisha yetu, ndivyo tutakavyozidi kukosa uhusiano mzuri na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine kwamba anasema hii neema na rehema inatusaidia wakati wa mahitaji. Kwa kadri tunaposogelea kiti cha neema kwa ujasiri, tunapata rehema na neema. Hiyo rehema na neema inatusaidia wakati wa mahitaji. Hebu tuangalie sasa. Umefika sehemu ukabanwa, unaona kwamba mambo hayaendi, mambo hayasogei, mambo ni magumu. Unamwendea Mungu ili akusaidie wakati wa mahitaji yako, na hapo hapo tayari umeweka mpaka kati yako na Mungu wako kwa njia ya kutokusamehe. Kwa ndugu zangu wapendwa katika Yesu Kristo, ninaombeni sana na Mungu Mwenyezi atusaidie. Tujitahidi sana katika habari ya kuwasamehe watu ambao wanatukosea. Wakati fulani inaonekana ni vigumu, lakini Mungu ni mwaminifu. Yale mambo ambayo ni magumu kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Hayo mambo yanawezekana. Piga magoti kwa Mungu. Yesu mwenyewe katika ile Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Mathayo, kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 11, Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsi mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Kiuhalisia ni kwamba ndani ya mioyo yetu kuna mizigo mizito. Na hiyo mizigo mizito ni watu waliotutendea mambo mabaya, na ni watu na mambo waliotutendea katika maisha yetu. Mwingine ni baba yako, mwingine mama yako, mume wako, mke wako, watoto wako, watu ambao uliwaamini. Hao ndio wamebeba maisha yetu, wako ndani ya mioyo yetu. Lakini Yesu akasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa, hiyo ni mizigo. Tumpelekee Yesu mizigo. Mwambie Bwana Yesu, nimeshindwa kusamehe. Naomba uvunje vunje moyo wangu, ulainishe moyo wangu ili niweze kuachilia. Na wakati fulani shetani kwa njia ya kutokusamehe ameweka hata mapando mengi ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo unaingia katika maombi ukimwomba Mungu kwamba akusaidie kusamehe, na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia kusamehe. Kwa hiyo hatua kwanza kabisa ili uweze kusamehe, ingia katika maombi. Mwambie Bwana Yesu, peke yangu siwezi. Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ingia ndani ya maombi, mwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie. Nimeshindwa kumsamehe mtu fulani. Nimeshindwa kumsamehe mume wangu, nimeshindwa kumsamehe mke wangu, nimeshindwa kuwasamehe watoto wangu, mchungaji au Mkristo mwenzangu au mfanyakazi mwenzangu. Naomba unisaidie ili niweze kuwasamehe. Hakika Mungu ni mwaminifu, atakusaidia na atakuwezesha. Utashangaa kabisa anaondoka ndani ya moyo wako na unajisikia vizuri na inakuwa ni rahisi kumfikia Mungu. Basi tunamshukuru Mungu. Jambo la msingi, nenda katende kazi ile jambo na Mungu atakusaidia. Niombe kwa ajili yako, Mungu akutie nguvu na akuwezeshe. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako. Asante katika habari ya msikilizaji na mtazamaji wa Gombo Maranatha TV kwa namna ambavyo Bwana Yesu Kristo amesema nasi katika habari ya kusamehe, kwamba msamaha ni wa muhimu sana. Tusiposamehe na wewe utusamehe, lakini pia tunapoachilia watu na wewe pia unatuachilia sisi, lakini pia inatusaidia katika habari ya kukukaribia wewe kwa njia ya kuachilia wengine. Tunapata nafasi zaidi na zaidi ya kukaribia kiti cha neema ambayo tunapata rehema na neema ambayo inatusaidia wakati wa mahitaji. Mungu naomba ukamsaidie hata katika habari ya huyu mtazamaji au msikilizaji ambaye Bwana Yesu Kristo ameshindwa katika habari ya kusamehe. Kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu naomba ukalainishe moyo wake, ukavunje vunje moyo wake Bwana Yesu Kristo, ukamsaidie ili aweze kusamehe na kuachilia. Wakati fulani hata magonjwa mengine ambao watu wamepata ni kwa sababu ya kutokusamehe. Bwana Yesu Kristo ukawaponye kwa Mathayo 11:28 hadi 30, ukawaondolee mizigo hiyo mizito, ukasema njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu Kristo, hiyo mizigo mizito ambayo imewabeba ndani ya maisha yao, Bwana Yesu Kristo tunaileta kwako. Bwana Yesu Kristo, tunaomba wasaidie, wawezeshe. Baraka Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Baraka Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi yote, kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.